Hayo yameelezwa leo na mkurugenzi wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPPC David Kafulila wakati akiwasilisha dhana ya PPPC na nafasi yake kufuatia dira ya taifa ya mwaka 2050 kwenye kongamano lililofanyika leo jijini Mwanza katika chuo cha Mtakatifu Santa Agustini hapa jijini Mwanza.
Wanazuoni ni kwamba tunazungumza na ninyi kuhusiana na masuala haya ya ubia kwa sababu mnao wajibu wa kujua, kuelewa na zaidi kwa nafasi yenu kufanya tafiti. Leo hatuna chuo ambacho kinatoa degree ya masuala ya ubia, lakini mwendo wa dunia, ubia liko kwenye top agenda, sio tu Tanzania, dunia. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa serikali nyingi kumudu gharama za kuendesha mataifa yao na kukidhi matarajio ya watu wao ni mdogo ukilinganisha na kodi na mikopo ambayo inaweza ikapatikana. Na ndio maana deni la serikali zote duniani limezidi kuongezeka. Deni la serikali duniani kote limezidi kupaa ukilinganisha na uchumi. Kwa ni katika picha hiyo tunafikiri kwamba ni muda sasa tuwa engage wanazuoni kufanya tafiti zaidi, kujadili zaidi eneo hili ambalo litakwenda kudrive sehemu kubwa ya malengo ya hii dira ambayo tunaitazama. Dira ambayo kwa kweli sio dira ya serikali, ni dira ya wananchi, ni dira ya taifa. Nakumbuka mwanzoni serikali ilipanga kutengeneza uchumi wa dola bilioni 700. Wawekezaji wakaja wa ndani wakajenga hoja kwamba 700 ni ndogo, wakathibitisha kwamba tunaweza tukajenga uchumi wa dola trilioni 1, na serikali ikakubali. Mantiki yake ni nini? Mantiki yake ni kwamba hii ni dira ya taifa na sio dira ya serikali. Kwa hiyo tunapaswa kujadili na kujadili. Itaanza kutekelezwa kwenye bajeti ya 26/27 ya mwaka 2026/27. Hiyo ndio itakuwa bajeti ya kwanza sasa kuanza kuonyesha tuna safari yetu ya kwenda uchumi.
Kwa upande wake Jasinta Msamula akizungumzia nafasi ya PPP katika kukuza uwekezaji na ufanisi katika uendeshaji wa serikali za mitaa amesema kuwa kipindi cha miaka minne ushiriki wa sekta binafsi umekuwa ni mdogo katika suala la miradi ya maendeleo, hivyo ameshauri katika dira ya mwaka 2050 ushiriki uweze kuongezeka katika dira hiyo.
Kwa kuangalia bajeti za Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa muda wa miaka minne kuanzia 2021 mpaka 2025, tunaona kuna miradi si chini ya 50 yenye thamani si chini ya bilioni 140 ambayo ilitekelezwa kwa kutumia bajeti ya serikali, lakini miradi hii ilikuwa ina uwezo wa kutekelezwa kwa njia ya ubia. Tunajua kwamba kulikuwa kuna trilioni 19 zilitakiwa zitekelezwe kwa kutumia sekta binafsi, lakini hapa tunaona pia TAMISEMI kilichofanyika ni kitu gani? Tuna miradi ilikuwa kule ingeweza kutekelezwa kwa njia ya ubia, lakini ilitekelezwa kwa kutumia fedha za serikali. Lakini tuangalie bajeti ya 25/26 ya TAMISEMI. Hapa tunaona kwamba kuna trilioni 3 ambayo imetengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ni kweli ukiangalia kule kwenye serikali za mitaa kuna miradi ya afya, kuna miradi ya nini? Miradi ya elimu. Lakini katika trilioni 3 hii pia tuna miradi ambayo inahusu ujenzi wa bandari kavu, ujenzi wa skimu za umwagiliaji. Amezungumzia kuhusu swala la miradi ya umwagiliaji, ujenzi wa vituo vya mabasi. Ni kweli kuna miradi ya kijamii, lakini bado kwenye hii bajeti kuna baadhi ya miradi ambayo ingeweza kutekelezwa kwa kutumia njia ya ubia. Tunapata ujumbe gani? Utekelezaji wa Dira 2025 kwa uwepo wa sekta binafsi katika utekelezaji ulikuwa ni mdogo. Lakini pia serikali za mitaa zina bajeti ndogo, ambako mwisho wa siku tunasema kwenda sasa Dira 2050 kama Mheshimiwa Rais alivyosisitiza, lakini tutarudi ndani ya Dira 2050, tunaona msisitizo wa uwepo wa sekta binafsi kufikia yale matamanio yetu ya Tanzania ya 2050. Na miradi hii kwenye serikali za mitaa ya ubia ipo katika maeneo mbalimbali: uwekezaji kwenye maji, masoko, Usafishaji wa mazingira, solid waste management, vituo vya mabasi na huduma za usafirishaji.
Naye mwenyekiti wa taasisi ya mpango wa utafiti wa elimu ya demokrasia Tanzania REDET, Profesa Rwekaza Mukandala, ambaye alikuwa mwendeshaji mjadala katika eneo hilo, ameeleza umuhimu wa kongamano hilo ambapo limeshirikisha makundi mbalimbali wakiwemo wanazuoni vijana pamoja na wanawake.
Hii launch ya dira 2050 inatakiwa pia, inatutaka pia tukimbie wakati wenzetu wanatembea, kwa sababu malengo ni makubwa sana na kuyafikia kwa njia za kawaida tulizozoea haitawezekana. Kwa hiyo ndio sababu kubwa imetuleta hapa leo kuweza kwa pamoja collective thinking kuweza kuona namna gani tunaweza tukachangia hili. Tutakuwa na washiriki wa aina tatu. Kwanza ni watu wa mada, pili ni wajadili mada, na tatu mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ni ninyi waheshimiwa washiriki wa kongamano hili, ili kuweza kujenga uelewa wa pamoja na kubuni njia mbadala nyingi zaidi labda ambazo hazijulikani. Manake kuna pamoja na kwamba tunajua mengi na sisi kila mtu hapa unayo mengi kichwani, lakini utashangaa kwamba unayoyajua ni kidogo sana. Kwa hiyo lazima tuendeleze juhudi za kutaka kufahamu zaidi, kujua zaidi, kung'amua zaidi, ili tuweze kuchangia maendeleo yetu.
Nikiripoti kutokea hapa kwenye kongamano la nafasi ya ubia katika kufikia malengo ya dira ya taifa ya mwaka 2050 iliyofanyika hapa katika chuo cha Mtakatifu St. Augustine hapa jijini Mwanza. Saada Mzinga, Abood TV.